Yes bana, mambo ni mengi, muda ni mchache. Niko na ndugu yangu Mandala, shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club, akiwa amekula uzi wake mmoja hivi umetulia. Jezi ya Simba nyeupe original kabisa. Kaka kwema?
Niambie.
Uko vizuri?
Kama kawaida.
Au sio?
Life ile kama tunaogelea vile kwenye ziwa.
Na enjoy nini?
Tunafurahi, tuna enjoy, maisha yanaendelea.
Shemeji yangu sijamuona siku nyingi ukimpost post.
Mwisho wa mwaka. Mke wangu sasa hivi tumbo lake kubwa, kwa hiyo siwezi kumpost.
Mjamzito.
Pia afu mwisho wa mwaka huo. Si unajua tena.
Ushapiga haraka haraka.
Mwisho wa mwaka huo matukio ndo yanaisha.
Bwana sawa Mandala, tuanzie hapa. Unakumbuka bwana sakata la rais wa Yanga kwenye Yanga Day pale? Akatoa na hati kabisa kuwaambia watu wa Yanga kwamba
Na hapa na Yanga.
kumbe wanakumbuka.
Na hapa na Yanga. Siku 100 kiwanja kitakuwa kishatimia 20%.
Watu bwana
Bado wiki ijayo mtaanza kuona malori yanaanza kushusha kokoto. Popo.
leta na hati.
Nakumbuka aligombea ubunge huyu mwanasiasa.
Hati ikaja hapo hapo, umesahau.
Hati ikaja. Chwa chwa.
Thibitisha.
Kwa kuthibitisha hati watu mopo.
Mmoja analia tu makamtetea.
Watu haya sawa, tukawakumbusha mwanasiasa huyu. Wewe Mandala suna nini? Kagombea ubunge huyu. Kinachowastiri Yanga, kinachowafanya Yanga wastirike ni matokeo mazuri kwao. Na nisikiliza vizuri eh? Kinachofanya Yanga wastiri, wajistiri, aibu yao ni matokeo mazuri kwao.
Wafiche aibu. Kwa hiyo unataka kuniambia light kama Yanga akianza kupokea kichapo akatolewa pale klabu bingwa akaja kwenye ligi akawa na hali mbaya, madudu mengi yataibuka.
Nisikilize, timu inaongozwa kwa madudu mengi Tanzania ni Yanga. Na ndio timu imekosa balance kidogo tu.
Mbona mashabiki hawaamini? Mashabiki hawaamini.
Ili uamini, angalia mechi tuliocheza ya mashabiki dabi, ugomvi kimewaka.
Watu wamepigana hela huko.
So hela usikimbie kwenye hela kwanza, kwa hela acha. Mashabiki dabi ile umeona? Watu wametukana na matusi, watu wamechania na nguo. Oh meja wewe mamluki, si nini, watu wanarushana makonde pale. Muda huo sisi Simba ile mechi ndio imetuleta kwenye umoja, wao ndio imewatoa kwenye umoja. Mechi ya mashabiki dabi, Simba imetuleta katika organization of fans. Yanga wamekuja kwenye separate of fans. Magari ya shule za njano hapo. Lazima kuacha njia panda. Organization of fans. Yanga amekuja katika separated fans. Umeelewa? Leo hii Yanga ndio timu inaongoza kwa madudu kuliko timu yoyote Tanzania. Kinachowastiri ni matokeo. Ukitaka kuamini hivyo, angalia hadi Yanga wanazopewa, angalia na matokeo yake. Look result. Ahadi zao wanazozipewa. Angalia matokeo yake ni nini. Wanaibiwa vitu havitimii kwa wakati.
Kama vile ahadi za uwanja sasa hapo nakumbushia, ama kuna nyingine au hizo,
Uwanja sijaona hata mtu kubeba hata kipunje cha kokoto kupeleka pale, sikuona.
ama mtu akiuliza
Sijaona hata mtu kubeba debe la mchanga kwenda kulimwaga pale, zaidi ya magari ya takataka kwenda kumwaga taka pale Jangwani. Na sijaona hata mwanayanga mmoja kuoji au kuuliza. Sisi Simba Ilisa tumeliuliza. Sisi Simba Ilisa tumelioji. Yanga hakuna hata shabiki mmoja aliohoji kuhusu gari. Ndio timu ambayo ina matatizo mengi, wanafunikwa na matokeo. Leo hii Yanga kuna ugomvi, wewe hujui.
kwa maana
Gula shingo gula roho. Huyu ongee na huyu, ongee na yule, ukalipuka kule. Huwezi kujua. Umeelewa? Lakini sisi Simba kinachotuponza Simba, mashabiki wa Simba tumesimama katika ukweli. Ni kitu ambacho sisi kinatuponza, sijui labda kwamba mimi siwezi niona mambo yanaenda tofauti nikanyamaza, lazima nizungumze. Naamini ninapozungumza ujumbe unafika. Na hata viongozi wa Simba, mimi nakwambia ukweli, hiki kitu je sije kukwambia wewe. Timu inaongoza kusema viongozi wao ni Simba. Yaani mashabiki wa Simba tunaongoza kusema viongozi. Na sio kuwasema kwa mabaya, tunasema kutokana na utengenezaji wa timu yetu. Lakini ukuti shabiki anatuwewa asiwe shabiki. Ukuti shabiki ana mleft kwenye grupu. Umeelewa vizuri? Yanga kalopoke, Yanga kalopoke.
Kuna watu unawaona mafesa kubwa lakini hawapo.
Kwenye uhalisia
Huku akitembea mtaani bonge la influencer unamuona nini? Au sio?
kwenye magrupu ya influencer
Kwenye magrupu hayupo, amemleftisha kisha kaongea ukweli. Hiyo ndo Yanga. Kuna kitu kinaitwa right of speech, Yanga hawana. Umeelewa vizuri? Sisi Simba tunaye ile right of speech. Mimi nina uwezo kiongozi akakosea nikaja nikazungumza. Na ikawezekana kiongozi akafanyia kazi swala langu nikalizungumza. Ndio tulichojaliwa sisi Simba. Na ndio maana sisi uongozi wa Simba tunauomba dabi inayokuja ya Simba na Yanga tuishike sisi mashabiki.
taweza.
Lama nisikilize, sisi tunaiweza kwenda kucheza dabi sisi mashabiki. Udhamini, yani uongozi wa Simba utupe 30% utugee sisi mashabiki. Tudili. Uongozi wa Simba tupe asilimia ngapi? 30 tudili na nini? Tunamuua Yanga asubuhi. Tunamuua Asubuhi.
Yanga asubuhi.
Sisi kinachotuponza sisi Simba, kitu ambacho kinachotuponza sisi ukweli wetu. Haya. Ugomvi ukamueni ugomvi imewaka. Lama uende na Mike ukamua ugomvi.
Wanachogombea unakijua?
Milioni 20. Oya Mjomba kasikia milioni 20 alafu katumua 100,000.
Zinawatoa roho.
Mtu ashapiga mahesabu milioni 20 apata 600,000 ngalipe kodi, unamtumia laki kinawaka.
Hapa mwelewani.
Sisi basi tumekubali Simba. Simba sisi tumekubali shekhe.
Kuchukua laki moja moja.
Kuna watu wamechukua mpaka 50,000. Sisi Simba sio wakorofi. Simba tumekubali. Tumeona jazakallahu, ubani umepita, kila mtu kachukua ubani wake kaondoka, shughuli imeisha. Wale bwana mabwana washapiga mahesabu yao. Kama na 600,000 ya kodi ya nyumba, alafu unakuja unamtumia 100,000. Baba, hey, mkamue ugomvi. Mimi simo. Mimi msitegemee mimi kaja nikamue ugomvi.
Niliongea na Kizinga
Kasemaje Kizinga?
Sema amedhulumiwa hela.
Kasulumiwa na nani kasema?
Kuna jamaa mmoja amemtaja anaitwa Baba Yanga sijui.
Na nani mwingine?
Godi.
Umeona? Umeona? Ndio kimewaka hiyo milioni 20. Wewe unafikiri sisi Simba tumepata hela nyingi kwani? Sisi Simba umefikiri tumepata hela nyingi? Imani, sisi tuna imani.
Wanataka mchanganuo.
No, mchanganuo wa nini? Viongozi washaamua hii imeenda huyu imeenda kule, ya nini kutaka kujua? Imani. Ulitegemea milioni 20 utaipata?
Hujategemea.
Hujaitegemea milioni 20 utaipata?
Haujategemea, imetokea tu.
Umepata 50,000 kichukue kanunue nini huko? Mchele na wanao kula sikukuu. Kalaki umechukua nenda ukale. Umepewa 200,000, sadaka wao inaitwa. Kila mtu anapata sadaka yake. Ndio Simba si kilichotokea na kilichoendelea. Kwamba unachokipata fresh kwa sababu hela hujaitegemea. Na sio na Simba sio itikadi yetu hiyo sisi. Na ndio kila mwana Simba ukuta anaolalamika sisi nimepata shilingi ngapi? Tena yeye ambao anapiga wao kelele, inawezekana wao ndio wamepata nyingi kuliko sisi tulizopata. Inawezekana sisi tumepata ndogo kuliko wao.
Wanafikia wenzio. Umekunja hela yako ndefu umetulia.
Mimi nakwambia, yani inawezekana sisi ndio tumepata kwa sababu sisi ile milioni 20 ilivyotoka makundi yote unaona ya Simba, sijui Vigoma, sijui nani, sijui nani, sijui nani, wote tukaitwa. Haya, sijui nani na nani laini ukagawaneni. Sijui kikundi gani cha piga ngoma na nini mkagawane. Si mashabiki, sisi tumekusanya mashabiki wote kwa sababu ile mechi tumeitoa katika upande wa influencer, imekuja upande wa nini? Wa mashabiki. Unaelewa vizuri sasa hapo? Ndio maana huwezi kuoje kwa nini yule kapata nini kapata, kwa sababu mechi hapa anakosea kina Kizinga. Kuna kitu anakikosea. Yaani kuna kitu kimoja anakiruka anakikosea. Wanavyowalaumu hawa wanakosea kwa sababu mechi ishakuwa ya mashabiki, kila mtu apate. Kuna shabiki yupo Tandahimba atatumia 10,000, shabiki sio atatumia 20,000. Wangetaka ile hela igawanywe kwa my friends pale pale, angeambua Mediali na Ally Kamwe, bwana hii mechi si ya mashabiki. Umeelewa vizuri? Hii mechi ya nani? Kwa hiyo tungepiga limit pale pale kwamba hii mechi ya kina Mandala kina Kizinga tu. Mashabiki nyinyi mtakaa jukwani, mechi ya influencer Simba na Yanga. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hela ingetoka pale, ungekuwa una haki ya kuoji kwa sababu yeye amefanya nini? Imegawanywa ndani ya nani na mafensa. Tumekubali wenyewe kuifanya mechi kwa mashabiki sadaka lao. Tumekubali kufanya sadaka yao. Tumekubali kufanya mechi nini?
Mandala Kuja shilingi ngapi?
Sadaka lao. Sadaka lao yani imefanywa hivi, yani kama zimeshindi zimefanywa hivi zimerushwa juu hivi. Sadaka lao nchi nzima.
Hata upata 10,000, 3,000 Mungu.
Sasa walipata ndogo ndio wanalalamika.
Sasa utakiwa mimi unajua nimepata shilingi ngapi? Unajua mimi nimepata shilingi ngapi? Au mimi kwa mdomo wangu kwani sije kulalamika nimepata hela ndogo. Lakini nimejua kwa nini nimepata hela hii. Mechi imetoka katika upande wa Ifeza, imekuja upande wa nini? Mashabiki. Na Tanzania na mashabiki wengi, na ndio Simba tulichokifanya. Zimekodiwa pale KMC Costa hizo mbili, imekusanya mashabiki, tumeenda. Tumejaa mashabiki hivi. Haya, mwenye kupata 30,000, mwenye kupata 50,000, mwenye kupata laki, mwenye kupata, kila mtu apate. Shughuli imeenda, imeisha, kila mtu na maisha yake. Ndio maana ukuti shabiki wa Simba analalamika. Lakini Yanga walishajengea hii mechi ya influencer kwao tu hapo 40. Kwa hiyo ukipiga tu 40 kwa milioni 20, kwa nini nipate laki moja? Haya, imewaka. Oh!
Watu 40 pekee kwenye milioni 20.
Nchi yangu. Sawa, tupo 40. Narudia, lama nisikize vizuri. Tupo watu 40. Milioni 20. Ndio sasa milioni 20, milioni 25. Tuko 40. Kwa nini nipate laki moja? Baba, watafuta watu kwa kushika, watu wamewaka. Watu Kizinga si mfupi yule. Watafute nyavu za kumbeba. Na afu mua.
Anajua
Kafupi afu kakia.
na anajua
Kapo hivi. Mimi na Kizinga mimi mrefu, Kizinga afu kakia.
na anajua hela.
Watafute nyavu za kumbeba. Wewe ushamuona Kizinga anamsemaga mtu?
Hapana, mimi sijawahi.
Mpaka anafikia hatua kuongea kaguswa. Malengo yao na kwetu sisi tofauti. Sisi malengo yetu mechi ya mashabiki, ndio maana tumegawana, ndio maana kuti shabiki wa Simba analalamika. Wao japo tumecheza mechi ya mashabiki, lakini wao upande wao ile mechi na influencer, ndio maana mafans wengi wamecheza tofauti na sisi. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo unaweza kumshangaa Kizinga, lakini ana haki ya kuhoji. Na ubaya wetu sisi.